Mwezi ndio huo unaisha, mwezi unakaribia kuisha, na siku ya leo nasema kuwa ndo siku ya mwisho ya mwezi wa pili 2025. Unaweza kuona siku zinavyozidi kukimbia kweli kweli, na mambo yanazidi kuwa mengi sana tena sana. Yote kwa yote ni kutambua kuwa kuna jambo ambalo unaweza kushangaa ukasema hili linawezekanaje, lakini linawezekana. Siku ya leo nimekuletea story ambayo ni kubwa sana ndani ya masikio yako na ni kubwa sana katika Tanzania yetu kwa ujumla. Bado tunajua kabisa kuwa wiki ilivyoanza imeanza na mambo mengi sana. Wiki ilianza na Trace Awards, watu wakawa wanazungumza sana magari na nini na nini, Diamond Platnumz amehamisha, amepeleka kule, amefanya nini. Lakini yote kwa yote tukaja tukamuona Harmonize pia akiimba wimbo wa Diamond Platnumz na nini na nini. Baadaye tukajiuliza vipi ndo kompetita wake au inakuwaje, kwa sababu ya namna ambavyo alifanya. Unajua ukiimba wimbo wa adui yako pia anajua kabisa kuwa umeshaungana naye na vitu kama hivyo. Sasa bado tunajiuliza maswali mengi, je, inakuwaje? Lakini Diamond Platnumz alisimamia brand yake na kuhakikisha kuwa anajua kujibrand, anaonyesha ukomavu mkubwa sana kwenye bongo flavor ya kwetu na mambo kama hayo. Unaweza kuona namna gani ambavyo Diamond Platnumz anaishi kwenye brand yake kila kukicha. Lakini tunajua kabisa kuwa Alikiba yeye alikimbia bado, sababu tunazidi kuzitafuta, tutakusogezea hapa hapa, ondoa wasiwasi kwa hilo. Lakini siku ya leo Diamond Platnumz tarehe 28 mwezi wa pili 2025, yeye kama mgeni rasmi kwenye tamasha la BSS. Kumbuka kuwa WCB wasanii wao waliobaki ni wawili tu. Unaweza kuona ambao wanaeleweka eleweka, tumtoe Zuchu, tumzungumzie Lavalava pamoja na D-Voice, ndio watu ambao wamesalia. Ukicheki Mbosso ameshajikataa zake, alafu wao ndio wanaingiza hela ndefu. Ukija kumwangalia Zuchu naye pia haeleweki kuwa atabaki au la, kwa sababu hata wazazi wake pia wanasema hela yote ambayo Diamond Platnumz anataka kuvunja mkataba wanaweza kuweka mezani wakamchukua binti yao na wakahakikisha kuwa anaendelea na maisha mengine. Lakini Zuchu penzi ndo linamponza mpaka sasa hivi yupo pale WCB anazidi kudate na boss na mambo kama haya. Tumeona kwenye tamasha kule alivyokuwa anacheza ule wimbo wa Gidi Gidi na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Lakini nikija hapa kwa siku ya leo kukuambia kuwa mgeni rasmi ni Diamond Platnumz, na tunajua kabisa kuwa BSS inatoa wanamuziki wengi sana ambao wamechukua nafasi zao katika jamii yetu kwa ujumla. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu najua Master J yuko pale, Salama SK yuko pale, wanazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Stokizi pia atakuwepo. Najua hao ndo majaji ambao walikuwepo muda wote. Lakini Salama SK, nikikwambia Salama SK manager wa Diamond Platnumz siku leo pia atakuwepo na Diamond, kwa sababu Diamond Platnumz yeye kama yeye ndio mgeni rasmi, lazima awepo na management, maana kwamba kama kuna talent yote ambayo anaweza kuichukua akaingiza WCB pale Salama naye pia appreciate kuwa I didn't, yani nimekubali huyu aingie pale na mambo kama hayo. Sasa hicho ndo kitu ambacho siku leo pia watu wengi wanakiangalia kwa ukubwa, kwa sababu tamasha la BSS halijawahi kuwa na mdhamini au halijawahi kuwa na mgeni rasmi kama huyu. Kwa hiyo tunaweza kuona mabadiliko makubwa sana kutokea kwa BSS baada ya kutanua mipaka kwenda Kenya, kwenda Uganda, kutafuta vipaji mbalimbali. Sasa hivi tunaweza kuzungumza kwa mapana kuhusiana na BSS kuwa imebadilisha maisha ya wasanii mbalimbali. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwa siku ya leo. Ukashangaa unamuona Diamond Platnumz anamsaini msanii mpya pale WCB. Usishangae kwa sababu tunajua D Voice, mtu aliyepeleka WCB yeye mwenyewe anakiri kuwa ni Zuchu. Tunajua ana miaka 22 sasa hivi, lakini yote kwa yote ni kwa sababu anazidi kupambana na kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo bado umri wake unaruhusu kupambana kweli kweli. Kwa hiyo Diamond Platnumz leo, siku ya leo, tunaweza kuona akiongeza kijana mwingine kwenye WCB au kwenye timu yake WCB ili kuhakikisha kuwa analeta mvuto wa kundi lake, kwa sababu kundi lake pia limeinua wasanii mbalimbali kina ndugu zetu Harmonize, Rayvanny tunawaona, lakini sio hivyo, Mbosso pia sasa hivi anakuja kwa kasi, Zuchu huyo. Kuseme tu kwa ujumla ni kwamba baba sasa hivi anashindana na watoto wake, simple and clear, kwa sababu yeye ndo amewakuza, yeye ndo amewasababisha wakatambua leo tunaweza kupambana, kesho tunaweza kufanya hichi, kesho kutwa tunaweza kufanya hichi, na hatimaye wameweza kufanya. Tunasema funguliwa dunia, unaamua unavyotaka kuwa wewe, ndio kitu ambacho Diamond Platnumz anafanya kwa wasanii mbalimbali. Tulia hapo hapo, endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tutakusogezea story mbalimbali ambazo unatakiwa kuzifahamu na kuzijua kwa kina zaidi na zaidi. Mwezi.